MZEE Magoma amedhamiria kuiburuza klabu ya Yanga kunako shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. MZEE Magoma anasema kuvunjika kwa mpini sio mwisho wa kilimo, tunakwenda mpaka FIFA. Mzee Juma Magoma amesema yeye na wenzake hawajakubaliana na uamuzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Dar es Salaam wa kutupilia mbali shauri lao dhidi bodi ya wadhamini ya Yanga Sport Club na kuwa wanatarajia kwenda Mahakama Kuu ya Rufaa watakapopatiwa nakala ya hukumu hiyo. Magoma amesema hayo baada ya uamuzi wa Mahakama Kuu kutupilia mbali shauri la Magoma na wenzake, huku Magoma akieleza kuwa akiona anaendelea kushindwa kesi katika mahakama atalifikisha swala lake kunako makao makuu ya FIFA. Ikumbuke kwamba Magoma na wenzake waliweza kuishtaki bodi ya wadhamini ya klabu ya Yanga kwa kudai kwamba bodi hiyo haipo kihalali kwa kuwa katiba ya klabu ya Yanga haisemi hivyo kama ambavyo wao wamejipa, huku wakidai kwamba timu ya Yanga imeuzwa na hao wadhamini sio halali kwa kuwa hawapo kwenye katiba. Katiba ambayo ilikuwa inaandaliwa ni ile ambayo wao walipewa tenda kuweza kuiandaa kama wazee wa Yanga, lakini baadaye wale vijana ambao wanaendesha ile timu wanaendesha kihuni kwa kuwa hawatumii wala hawafuati katiba ya klabu ya Yanga ambayo wao waliandaa. Lakini baada ya kupeleka shauri hilo mahakamani, ndipo ambapo mahakama ilitupilia mbali. Baada ya kutupilia mbali, wale GSM akaweza kumtaka Magoma na wenzake walipe zaidi ya milioni 900 kwa kuchafua brand yake. Ndipo ambapo Magoma akadai kwamba yeye haichafui brand na kudai kwamba kama kuna mtu anahisi timu kuna mgogoro basi aanzishe timu yake kama hataki migogoro, ila wao hawataki migogoro, ila wanataka ukweli na waweze kuelezwa wanatumia katiba gani, huku wakidai kwamba timu hiyo imeuzwa, tena imeuzwa mara mbili na walanguzi. Aliweza kuzungumza MZEE Magoma. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi.